Sipo tayari amalizwe kwa kweli, namtaka, naondoka naye huyu.
Mbunyeto inantaka mchumali, mchumali, inanivuta.
Allah, Allah, Allah.
Nguva, malaya mweupe wewe.
Dem malaya.
Athumani baba, kwani huyu mwanamke umemtoa wapi mwanangu? Sijapata kuona demu malaya namna hii. Usaliti nje nje, halafu anatia kelele kabisa. Ah, namtaka huyu, naondoka naye. Sasa mjomba Nchumali ana uhensamu gani? Hata mimi mwenyewe nimemzidi, hana lolote.
Shekiondo we acha tu, maana si kosa lake ni la kwangu. Hata ndugu zake mazimwi walisema kwamba Nguva mmalaya, lakini mie sikusikia. Leo nimejionea mwenyewe Nguva mmalaya kupitiliza.
Sasa tunafanyeje baba Athumani? Maana tayari demu kashatuharibia mipango yetu. Leo tungetakiwa tumdinye huyu mjomba Nchumali kiasi kwamba atoe kinyesi kitapakae msitu mzima wa Wanyang'indo.
Shekiondo, yani mie tayari hapa washanipandisha mashetani yangu, sielewi. Mashetani yamenipanda. Adhabu ya mjomba Nchumali ipo pale pale, na hiki kidemu Nguva popote nitakapokutana nacho lazima nkilambishe dole. Leo ndo nimeamini kwamba yale manyoyanyoya mdomoni ndo yalikuwa yanaficha uzuri wako. Hakika sijapata kuona baba mwenye sura ya mvuto kama wewe, chini parachuti lakini uso ng'aring'ari. Nimekupenda.
Zamani walikuwa wananiita mjomba Nchumali sukari yao, ndio maana leo sishangai kushobokewa na demu mzuri kama wewe, cheupe mangala. Ah, hata mimi nakutaka. Yaani kwanza mimi nikushukuru kwa kuniokoa pale kwenye kizingiti cha kifo, maana ningeionja joto ya jiwe.
Usijali, maana pale mimi nilishindwa kuzizuia hisia zangu. Nilivyokuona tu nikasema la, na moyo wangu ukanipwita pwi pwi, nikasema lo, simuachi huyu mwanaume, sipo tayari amalizwe, naondoka naye.
Lakini sasa yule jamaa sidhani kama ataacha kunifuatilia, maana ana kisasi na mimi, na hili tukio lililotokea leo litakuwa limempandisha hasira zaidi. Ananitafuta yule, atanimaliza.
Usiogope mjomba Nchumali, hata kuwa na uwezo tena wa kupambana na wewe, maana zile nguvu tulimpa sisi, na mimi nataka nikuchukue nikupeleke nyumbani kwetu tukakupe nguvu zaidi.
Sasa hapo ndo umeongea kitu Nguva, twende nikapate hizo nguvu. Wamezidi sana kunidharau, mjomba Nchumali tufe tufe mviringo sijui bwabwa. Sasa nataka nirudi na kasi mpya ili niwaonyeshe cha mtema kuni.
Kwa jinsi ulivyouteka moyo wangu kimankumanku, we baba, sipo tayari kuona mtu yoyote anatuingilia kwenye penzi letu. Twende ukachukue nguvu. Ndugu zangu, tusizozane wala tusichekane. Matatizo ya mkuti nyani, leo kwa Kitundu, kesho kwa Shemtoi, kesho kutwa kwangu. Wote tupo kwenye matatizo hapa. Athumani anatusaka wote, sio Shemtoi wala Kitundu peke yake. Hivyo ni bora tumpe shamla shamla babu yetu Kombo awe na nguvu kubwa ya kutosha ya kupambana na Athumani. Na mimi kitu ambacho namwahidi, akiweza kupambana naye akashinda, nipo tayari kuolewa naye. Unasemaje wewe Bimlole? Ahadi za kisengelema hizo. Mimi mwenyewe namtaka babu Kombo. Shasha nyie mabibi, kwa nini mnamng'ang'ania mtu mmoja? Kwani shishi wengine hamtuoni? Nipo hapa mimi Shemtoi, Sharobaro na mustashi wangu huu wa mkunjo, hamtaki kushikashika. Bimlole, Shemtoi ndo saizi yako, achana na babu Kombo. Sitaki nyie mapila nini? Shemtoi ataweza kunilinda huyu? Kama vitisho tu anajinajisi.
Shemtoi kivumbi leo, huna nyota, mademu wote wanakukataa. Gwiji wa kujinajisi. Hebu tulieni nyie, mawazo ya Bimlole ndio mawazo ya muhimu hapa. Nyie wengine mnabwabwaja tu. Tunatakiwa tusimame kwa pamoja kupambana na Athumani Makofi na si vingine. Hayo mambo ya umalaya yatafanyika baada ya kumaliza kazi.
Vipi kuhusu mjomba Nchumali, tunamuokoaje? Maana nahisi yeye huko saizi wanamlisha pila la moto.
Acha wamlishe, maana ameyavagaa mwenyewe. Atajibeba. Msijali vijana wangu, atakuwa salama tu, na mimi nitajitahidi kumwokoa, maana tayari tushaingia kwenye mapambano. Lazima tupambane na Athumani Makofi.
Kishundu kwa kishundu.
Tupambane na Athumani Makofi.
Kishundu kwa kishundu.
Sultana Alia, nilikwambia sitaki kukuona hapa na sitaki urudi tena hapa nyumbani kwangu. Umefata nini hapa?
Samahani mtukufu Sultani, nilipata hisia mbaya kwamba kuna watu wanataka kukumaliza. Ndio nimekuja kukupa ulinzi wasije wakakumaliza mtukufu.
Mbona kama linaniingia akilini?
Mtukufu Sultani, huyo mwanamke nyang'au nyoka amefata nini tena humu kwenye hii nyumba? Unamruhusu huyo nyoka arudi tena hapa? Mimi sio nyoka, wewe ndo nyoka. Una mipango mibaya juu ya mtukufu Sultani, unataka kummaliza.
Sultana Alia, naomba uondoke, sihitaji kelele kwenye ngome yangu.
Toka, unashangaa nini? Nyang'au mkalia dole wewe.
Nguva ai pepe, kidindi kidindi ai pepe.
Kidindi kidindi ai pepe.
Nguva ai pepe, kidindi kidindi ai pepe.
Kidindi kidindi ai pepe.
Karibu sana Nguva, naona umekuja na mgeni. Ni nani huyo?
Na kwa nini umlete hapa? Yuko wapi mume wako Athumani Makofi?
Mimi naitwa mjomba.
Tuliza mshono, hujaulizwa wewe.
Aya.
Shobo. Jamani, msimfokee sasa, ngoja mimi nimtambulishe. Huyu anaitwa Mjomba Nchumali Athumani Makofi. Ni baba yake mzazi wa Athumani Makofi, baba mkwe. Nimekuja kumtambulisha kwenu.
Ah, kumbe baba mkwe. Karibu sana kwenye himaya ya Mazimwi. Asanteni sana. Eti mimi mjomba Nchumali Athumani Makofi. Asanteni.
Nafikiri sasa mmejua thamani ya huyo mtu. Sasa hatuna muda wa kupoteza hapa. Nimekuja tu kumtambulisha mara moja, lakini pia amekuja na matatizo yake huko anapoishi huyu, maana anaishi mbali kidogo na Athumani Makofi. Anapoishi huko kuna matatizo chungu mzima, kuna maadui wanataka kummaliza, hivyo alikuwa anahitaji nguvu za kujilinda.
Kweli kabisa swadakta, huko ninapoishi mimi sina amani, kuna manyang'au wanataka kunimaliza. Hivyo nilikuwa naomba jamani, mnipatie nguvu za kujilinda. Sawa bwana mjomba Nchumali, hapa umefika. Hatuwezi kuacha uteseke wakati tuna uwezo wa kukusaidia. Acha nikupe nguvu za kutosha. Kikili kikili, kikili kikili Nchumali. Sasa hapa najiona mwepesi kabisa. Sio kuwa mwepesi tu, kwa nguvu nilizokupatia una uwezo wa kumfanya mtu kitu chochote akatulia. Sasa mnaweza kwenda.
Mkuu, hivi ni kweli yule ni babake mzazi wa Athumani Makofi? Mbona hawajafanana na wala hawana uelekeo wa kufanana kabisa?
Ala, ni kweli yule bwana hajafanana hata chembe na Athumani Makofi.
Mimi nina imani yule si babake mzazi wa Athumani Makofi kama alivyotambulishwa. Nguva ana tabia za umalaya, lile ni danga lake, na inawezekana ni mtu mbaya kwa Athumani Makofi pia. Zile nguvu ulizompatia zinaweza kuwa ni silaha ya kwenda kumwangamiza Athumani.
Kweli kabisa swadakta, huyu bwana aliyekuja hapa si baba mzazi wa Athumani Makofi, ni mchepuko wa Nguva. Hilo lipo dhahiri kabisa. Lakini nikutoe shaka, hizi nguvu nilizowapatia hawatakuwa na uwezo tena wa kupambana na Athumani Makofi. Na muongeza nguvu na micharuko ya kutosha bwana Athumani Makofi.
Masheta, nina hamu ya kutiwa makofi. Ah, nina hamu, naenda pangoni.
Allah! Allah!